Tafadhali. Ukisoma Jeremiah chapter 29 verses 11, wakati Israelites walikuwa wanapita kwa jangwa, walikuwa wana experience mashida, Mungu akawaambia in Jeremiah 29:11 that I have plans for you. And the fact remains ya kwamba still bado tu Mungu ako na mpango mzuri kwa sababu ya governor, na Mungu ataendelea kumshindania. Kwa hivyo on behalf of the Diocese of Mount Kenya South, on behalf of our bishop, nitafungua na maombi. Mungu wetu wa mbinguni, katika kushukuru kwa sababu unatuambia tukushukuru kwa kila hali. Na kwa haya mambo ambayo imetukuta mwaka mpya, haimaanishi ya kwamba mwaka wa 2026 itakuwa ya machozi. But Mungu uko na uwezo ya kutuondolea machozi, uko na uwezo ya kutuondolea huzuni, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu milele na milele. Na hata wakati dhoruba inakuja na inatukuta, Mungu ambaye uko na uwezo ya kutuliza dhoruba, we pray in the name of our Lord Jesus Christ ya kwamba utulize dhoruba, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Despite ya challenge hii kubwa ambayo imemkuta, asante kwa sababu ya wachungaji, mabishops, asante kwa sababu ya watu wote wamekuja kusimama pamoja na yeye, because ni mtumishi wako na amesimama na kanisa for a long period of time. Na najua kwamba Mungu, kwa sababu ametoa vitu zake kwa sababu ya kazi yako, tunajua kwamba Mungu utampatia nguvu wakati huu ambayo mambo ni magumu kwake. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. My fellow Kenyans and my dear Christian, His Excellency Governor Wamatangi, what happened last night has shaken you deeply. To see the work of your hands reduced is painful beyond words. You are not long to grieve. Even the strongest hearts weep when it comes to suddenly. But hear this truth. Destruction is not the end of your story. This demolition took your building, your goods, your plants, and the people who got here, but did not take your life, your faith, your skill. What was built by human hands can be turned down by any means. But what God has planted, all, he shall not be cast down. For the Lord will not have will is not the final word. God will restore you, for he is a restorer. He will rebuild you. He will uphold you, even to the people who had businesses here. Hear this, the Lord will rebuild you. He will help you rise again. So don't be afraid.
Watu wetu hamjambo, watu wetu hamjambo, hamjambo, bado mko na roho na mnasema roho ndio hiyo, hata ikiwa vile ilivyo. Niseme tu kwa ufupi, kwa vile Mungu habagui na Mungu ndiye anajua njia ya kila mtu na yeye ndiye hupeana baraka. Mimi niwaambie ambao wanataka kujua kwa ufupi, mimi nilianza kazi hapa 1994 nikiwa kijana mdogo. Nilikuwa ninauzanga mandazi na chai ng'ambo hiyo. Nikakuja hapa nikaanza kuosha magari. Baada ya kuosha magari nikapanda ngazi kidogo nikaanza kuuza hayo magari. Baada ya kuuza magari sasa ndio biashara bado nikaanza mambo ya transport. Nimejilelea hapa kutoka kijana, na wakati nilikuja hapa nilienda mpaka kule kwa watu ya reli. Nikachukua lease ya 65 na ninalipanga kila wiki, kila mwezi tunalipa. Lakini haya ambayo yametokea leo ni mipango ya siasa.
And I'm asking myself, when will this political persecution end for me? Kwangu kama gavana wa Kiambu, hii mateso ya kisiasa itaisha ama itafika wapi? Kwa vile hapa mimi hapa nimeajiri vijana wengi sana hiyo miaka yote. Kutoka wakati hapa mimi ndio niende kufanya kazi Kiambu kama gavana. Baada ya hiyo hapa kuna wanabiashara wengi, na nataka niseme kwa wanabiashara ambao wameharibiwa mali yao usiku, niwaambieni pole sana. Waliniamini na wakatuamini, wakakuja wakaweka tu biashara yao ndogo ndogo, watu ya M-Pesa, kuna watu wa kuuza chakula kidogo pale, kuna mtu alikuwa na kahoteli, watu ya kinyozi, wote imebomolewa usiku wa leo. Na mimi nasema poleni kwa hawa. Niseme kwa vile mimi ni muamini, na muamini Mwenyezi Mungu ya kwamba vile wachungaji wetu hapa wamesema, najua wamenifanyia haya, lakini mikono bado niko naye. Wamenifanyia haya, lakini akili bado niko naye. Na nyinyi wote mnajua, watu wa hapa Nairobi, watu wa Kenya mzima wamekuwa wanaona, watu wa Kiambu wamekuwa wanaona. Gavana Wamatangi, mimi nilisema ile kitu nataka kufanya ni kazi, mambo ya siasa sitaki. Na ndio nikafanya hiyo kazi yote ambayo mnasikia Kiambu tunajivunia sasa tumefanya. Kujenga mahospitali zaidi ya 26, kujenga mashule ya watoto zaidi ya 512, kuweka mataa karibu 24,000 za sola, kuhakikisha ya kwamba kule tumejenga masoko sasa, masoko 12 imejengwa na kaunti, na tumetengeneza sasa, tuko kwa mfumo wa kutengeneza mabarabara. Hayo mambo yakitokea kule, ndio mnasikia sisi tunasema Kiambu kazi ndiyo hiyo na roho ndiyo hiyo. Sasa usiku vile nyinyi mnaona imekuwa sasa ni siku 5 mfululizo. Kila siku tunasikia ikisemekana Wamatangi ujichunge, kuna watu wanakuja kukubomolea usiku. Na mimi nikasema wacha watu wangu wenye walikuwa hapa kazini wajihadhari, lakini kwa bahati mbaya wamebomolewa. Hizi risasi mnaona hapa, hizi risasi hizi zimepigwa hapa usiku zikiwa live. Na sasa swali langu ni kwamba nyinyi mnasikia, mnajua kuna Sunday nililalamika nikasema kuna risasi imepigwa nyumbani kwangu. Jana nilijikaza nikasema hata kama mali inaharibiwa sitafika hapa. Kwa vile sijui kama hizi risasi zilikuwa zimewekwa zinilenge mimi mwenyewe wakati wa giza. Lakini nasema mimi hayo yote wamenitendea, hayo yote, hiyo hasara yote ya hii mikono yangu karibu miaka 40, nitawaachia Mwenyezi Mungu. Nitawaachia Mwenyezi Mungu. Naweza kukuwa na nguvu ya kupigana na vigogo, naweza kukuwa na nguvu hiyo, kukosa kuwa na hizo nguvu ingine, lakini Mwenyezi Mungu ako na nguvu. Na yeye ndiye alinifikisha mahali nimefika nikiwa mtoto ambaye ni mtoto wa single mother ambaye hata hana baba saizi na mama alikufa. Na nikang'ang'ana mpaka mahali nimefika na kulea familia yangu ya watoto wengine 5. Mimi nikiwa mtoto wa kwanza. Kutoka kuuza mandazi mpaka mahali tumefika ni Mwenyezi Mungu. Na atatupeleka mbali hata kutoka hapa. Na kwa hivyo sisi hatuna wasiwasi, tunajua ya kwamba hayo yametendwa. Mumeona mpaka magari hapa, magari ambazo vijana wanafanya kazi nazo, gari ya kuokota takataka, kuna gari zingine za customer ya kuosha. Hiyo gari iko hapo, ni gari hata ya mama ilipatikana hapo, ya bibi yangu ndio hiyo mnaona imepigwa hapo, ya white imepigwa kabisa na excavator mpaka ikawekelewa gari ingine. Lakini sio neno, sio neno. Kwa mkono wa Mungu ziko kuja zingine, kwa vile Mungu ndiye huzipeana. Na niseme kwa ufupi, nikilenga kazi. Wenye wanataka kunivuta kwa siasa ndio watafute njia ya kunimaliza, sitaingia kwa siasa. Lakini 2027 mwezi wa 3 nitakuwa kwa hiyo siasa na nitatafutana na kiti ya gavana wa kaunti ya Kiambu. Na hiyo kiti ya gavana watu wetu najua wamesema ya kwamba watatubariki nayo kwa vile tumefanya kazi. Wenye wanataka hiyo kiti ya gavana, mtu akuje kwa uwanja wacha kutumia nguvu za maofisi za serikali kunigandamiza. Kuna watu wanaingia kwa maofisi ya serikali kushawishi wenye wako huko waje ndio waniharibie na wakuje ndio wanibomolee na hata wanitafutie njia za maisha yangu kunimalizia maisha. Nasema Washindwe kabisa.
Kabla utamatishe gavana, kabla utamatishe,
Na Mungu ako na sisi. Ama namna gani jameni? So tumekamilisha. I want to say, gentlemen and ladies wenye wamekuwa hapa, because I know most people are watching, the others who may want to see.
kabla utamatishe,
This is an act of cowardice. Kwa vile mimi I am non-political, I am a development person. This is intended to silence me and to remove me from my development agenda so that I can become just like anybody else who has no name. But I have made a decision that I'm going to work for the people of Kiambu completely without a single word of politics until 2027. But that does not mean that I will not run for governor.
kabla utamatishe,
I will be the governor of Kiambu, God willing. And the people of Kiambu have decided that because of the work that you are doing, they are going to give us this seat back. Na kwa hivyo mtupate Nairobi, mtutafute wapi, sisi tutahakikisha kwamba kazi yetu ndio itaongea.
naomba swali la mwisho kabla
Mikono hamutatukata. Our vehicles you have demolished, you have destroyed even my wife's car, you have destroyed even my business vehicles here, you destroyed other small businesses for other people. Tafadhali, I want to tell you that you have not cut our hands. We will work.
Swali la mwisho gavana, kabla utamatishe, naomba niulize swali moja tu.
Na kwa hivyo, yeah.
Iwapo kulikuwa na notisi ya kwamba shamba ni la Railways na mmepata notisi muweze kuondoka, na pili ile gharama ama kile ambacho mmekadiria, hasara ambayo mmekadiria, na kama iwapo mlipata notisi.
Niseme ya kwamba kwa hiyo swali yenye imeulizwa hapa, kwa hii mahali there was never even one single day a notice. Even one time hakuna notice, na kama mtu ako naye aseme ako naye. Sisi tuko na, hata wakati walijaribu kututisha mara tatu, huyu ndiye wakili wetu na huyu ni wakili wetu, na wako na hizi court orders hapa. Hii wakili unaweza shika na wewe uko na hii ingine. Tuko na court orders which were signed wakati tulisikia wanatutishia, wanakuja usiku, wamekuja karibu mara tano mfululizo, lakini jana wamekuja mpaka kupiga risasi, kupiga mpaka live, kupiga mpaka tear gas, ndio wafaulu kwa ile kitu yenye walikuwa wanakuja kufanya. Lakini as I have said, and our lawyer will say, but for me as Kimani Wamatangi, I believe in the Almighty God. Na nimewaambia ya kwamba he will fight for me and he will fight for us and we shall succeed. Hata mkitupiga vitangani, Mungu wako. Wakili ako hapa anaweza kusema moja, ndio watu nilimpatia wakili.
Wakili, tuambie.
Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Hebu tuone wenye wanasema roho ndio hiyo. Tuseme kazi ndio hiyo na roho ndio hiyo.